Katika mada yetu inayosema hekima ya dereva. Mada iliyopita tulijaribu kuangalia nini maana ya hekima na tukaangalia nini maana ya dereva. Naamini tulikuwa sawa na tulielewana vizuri. Lakini leo nataka niongelee katika nguzo tano za dereva bora. Katika hizi nguzo tano nitakuwa najaribu kuchambua nguzo moja baada ya nyingine, kwa sababu katika hizi nguzo tano za dereva bora ndani yake kuna hekima ya dereva au kuna maamuzi sahihi ya dereva. Dereva bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi au mwenye hekima ya udereva. Kwa tunaangalia, tutapitia katika mtiririko wa kuangalia hizi nguzo tano za dereva bora, lakini tunapozidi kushuka tutaangalia mambo mengine ambayo ni hekima ya dereva anapokuwa barabarani. Leo tutaangalia nguzo namba moja ya dereva bora. Dereva bora, nguzo yake namba moja ambayo anasimama nayo inaitwa uwajibikaji. Hii ni nguzo namba moja ya dereva bora. Namba mbili inaitwa umakini. Kwa kuna namba tatu, namba nne, sitaziorodhesha zote kutokana na muda, basi twende hivyo. Kila utakapokuwa nafika kwenye nguzo nyingine nitakutajia ni nguzo gani. Lakini leo tudeal na nguzo namba moja ambayo inaitwa uwajibikaji. Uwajibikaji ni kitu gani? Uwajibikaji inatokana na neno wajibu. Na ninaposema uwajibikaji maana yake wajibu au kuwajibika, ndio maana ya uwajibikaji. Kwa hiyo dereva kuna mambo ambayo ni wajibu wake anapokuwa barabarani, au kuna vitu anatakiwa kuvifanya anapokuwa barabarani kabla ya kuanza safari na anapomaliza safari. Dereva kuna vitu ambavyo ni wajibu wake kuvifanya, na akivifanya hivi vinamsaidia kuwa na maamuzi sahihi anapokuwa barabarani. Kwa maana nyingine, vinamfanya kuwa na hekima katika udereva wake. Kama tulivyosema, hekima ni maamuzi sahihi. Kwa katika hii nguzo namba moja ambayo ni wajibu, ni wajibu gani wa dereva? Tutaangalia vipengele kama vitatu vinne. Wajibu wa kwanza wa dereva tunasema ni kuratibu safari kabla, ili kufahamu muda wa kuondoka, kufika, muda atakao kunywa chai na muda atakaopata chakula na ni muda gani atafika. Hiki ni kipengele cha kwanza kwamba dereva yeyote unapotaka kuingia barabarani, una usafiri wako. Kwa mfano, kesho umepanga safari ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, iwe ni safari yako binafsi ambayo una uwezo nayo wewe kuiratibu, au ni safari ya kiongozi wako au bosi wako, au maelekezo ya kampuni yako kwamba natakiwa kesho upeleke mzigo Dar es Salaam. Wajibu wa kuratibu ile safari uko kwako wewe dereva, ndio unayejua kilomita za kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam ni kilomita for example 900 au 1000. Kwa hiyo unajua kwamba utatumia masaa mangapi kufika Dar es Salaam. Wewe dereva ndio unayejua, ndio mwenye huo wajibu, sio kiongozi wako. Kiongozi wako anaweza kwa kutumia uzoefu akajua kwamba kwenda Dar es Salaam ni masaa 12 au ni masaa 13, lakini lazima atakushirikisha dereva, atake kujua safari yenu muiratibu vipi, mwanze saa ngapi. Kwa nini unashirikishwa dereva? Kwa sababu wewe ndiye kiongozi wa ile safari. Yaani katika chombo dereva ndio unayetakiwa kujua unakokwenda. Kwa hiyo wajibu wako wewe kuiratibu ile safari. Kwa dereva utaratibu safari yako kwa kujua vipengele nilivyovitaja hapa kwamba safari yako itaanza saa ngapi, kwa sababu utakuwa umeshajua kilomita unazoenda ni ngapi. Je, ni sehemu gani vituo vyako vitakuwa? Kwa mfano, kituo eneo la kunywa chai, eneo ambalo utapata chakula cha mchana na eneo ambalo unahisi unaweza ukapumzika, kwa sababu dereva bora lazima ujue kuna baadhi ya mwendo ambao utakwenda, tutazidi kujua huko mbele. Dereva anatakiwa upumzike, haitakiwi unyoshe tuseme mimi naua nikikamata mguu na kamata niko da. Kwa katika vile vituo utakavyoweka hiza vya chai au vyakula, utakuwa umeweka pia ni muda ambao utakuwa umepumzika, umejinyosha, umelikagua gari lako pia. Kwa huo ni wajibu namba moja wa dereva, kuiratibu safari yako. Kwa wewe utajua hii safari itatumia masaa 8, na katika masaa 8 baada ya masaa 3 nitapumzika kunywa chai, baada ya masaa kadhaa tutapata chakula cha mchana. Sasa ukiratibu hii safari yako, nimesema ni nguzo namba moja ambayo ni uwajibikaji. Kwa nini unatakiwa uwe sahihi sana katika hii nguzo ya uwajibikaji? Kwa sababu ndio itakusaidia kufanya maamuzi sahihi barabarani au kukupa hekima yako wewe kama dereva barabarani. Ukiwa hujaratibu safari yako, umeamka tu, utajikuta umeamka saa 5 mkaanza safari ambayo ilitakiwa mwanze saa 12, kwa sababu huenda ratiba labda ya kiongozi wako au wewe mwenyewe kufikisha hilo gari kule, labda inakutaka kabla ya giza umefika Dar es Salaam. Kwa hiyo itakufanya barabarani uwe na maamuzi ya kukurupuka, aidha uanze kukimbia spidi, uanze kupaniki kwamba umechelewa kwa sababu hukuratibu. Hivyo itakupelekea kufanya maamuzi mengi yasiyo sahihi barabarani. Kwa hiyo hautakuwa dereva bora katika safari hiyo barabarani.
Kwa sababu hukuiratibu safari. Nimetoa mfano, inatakiwa uratibu eneo ambalo utakunywa chai. Usiporatibu wewe ukaondoka tu, yaani maanake muda ambao njaa itakuuma utasikia kula. Kwa hiyo unaweza ukawa unaendesha gari ukakuta sehemu kuna watu wanauza mahindi au wanafanya sijui mishikaki, nyama choma, ukasimama tu ghafla kwa sababu njaa yako imekusukuma, kumbe kuna mahindi hapo, ukasimama. Kusimama ghafla, umefunga breki ghafla, kuna mtu alikuja nyuma yako akaja nyuma, ukasababisha ajali. Kwa maamuzi hayo ya kusimama ghafla kwa sababu kutokana na kuona muhindi ukasimama wakati hukuratibu kwamba mimi natoka Mbeya, mahindi mazuri yako Iringa na Iringa nitafika saa 4. Kwa kwenye ratiba yako ungeweka kwamba Iringa nitasimama, eneo wanaochoma mahindi ni sehemu fulani, na mara nyingi wachoma mahindi wako maeneo ambayo ni stendi. Kwa utatoka, utaweka gari pembeni, utachukua muhindi, utajinyosha, utakula, kwa sababu ulikuwa dereva bora uliyeratibu safari yako. Kwa ulifanya maamuzi sahihi barabarani. Lakini usiporatibu utakuwa ni mtu wa kukurupuka, utakuwa unaenda na matukio, unaongozwa na vitu vinavyotokea barabarani, hautakuwa dereva bora. Kipengele cha pili, mbali na kuratibu, inatakiwa kuzifahamu na kuzingatia sheria, kanuni za usalama barabarani, kwa sababu huko barabarani wewe ndio utawajibika kwa wasimamizi wa sheria, na wasimamizi wa sheria tunawajua ni traffic police, ndio wako barabarani wanasimamia sheria. Unayewajibika katika kutekeleza hizo kanuni na sheria za usalama barabarani ni wewe dereva, sio kiongozi wako aliye pembeni. Kwa wajibu wako wa kwanza pia inatakiwa ujue kuzifahamu na kuzizingatia kanuni zote za usalama barabarani. Kwa hicho ni cha kwanza. Unaporatibu safari yako ni vyema ukajua kesho naenda Dar es Salaam, hata kwa kumaki tu, kama ni mzoefu wa ile njia, ukajua nikitoka hapa mpaka kufika Igawa hapa katikati kuna eneo la 50 liko hapa katikati, kabla sijafika Mbarali kuna kibao cha 50 kiko eneo fulani. Hiyo ni moja ya uratibu wako. Kwa hiyo unapokwenda unajua pale itabidi niende spidi hii kwa sababu kutakuwa kuna kizuia hiki. Sehemu fulani kuna congestion kubwa, kuna mwingiliano wa watu pale, nitaenda spidi ndogo ili usikwaruzane na wasimamizi wa sheria na kanuni barabarani. Kwa nini utakuwa sahihi hapo? Maanake utakuwa umezijua sheria na kanuni za usalama barabarani, huta overtake eneo ambalo hutakiwi ku overtake, hutakimbia zaidi ya spidi 50 sehemu yenye kibao cha 50. Utakwenda kutokana na kanuni na sheria za usalama barabarani, kwa sababu wewe ndiye unawajibika katika hizo, kwa sababu uko barabarani. Kwa kuzitambua, hicho ni kipengele cha pili kinachokufanya uwajibike, kwa sababu tumesema wajibu, uwajibikaji ni nguzo namba moja ya dereva bora. Dereva bora ni yule anayewajibika katika haya niliyoyasema. Namba tatu, dereva bora unatakiwa kutoa ushirikiano kwa watumiaji wengine wa barabara. Unapokuwa barabarani, kuna watumiaji wengi sana, zaidi ya wawili watatu wako barabarani. Kuna madereva wenzio, kuna watumiaji wengine watembea kwa mguu, kuna watu wengine wako barabarani, watu wengi sana tunashirikiana nao barabarani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni wajibu wako dereva kutambua kwamba barabarani utashirikishana na utashirikiana na wenzio. Kwa hiyo itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Aidha unataka kuhama laini moja kwenda laini nyingine, utajiridhisha kuangalia side mirror zako, utajiridhisha kuona laini unaohama unaihama kwa wakati sahihi, kwa sababu ukihama bila kuwa na tahadhari yoyote, wakati unahama laini nyingine, pengine kuna gari nyingine ilikuwa nyuma yako kwenye hiyo laini, kwa hiyo utasababisha ajali. Kwa hiyo lazima ufanye ushirikiano, dereva ushirikiano, umjali mwenzio aliye nyuma yako na aliye mbele yako, kufanya ushirikiano wa kutoa alama, ishara na indicator kwa madereva wenzio. Lakini ushirikiano tunapokuwa barabarani, kwa mfano kama safari unaona una manage wewe kama wewe, hauna kiongozi, labda unatumia kwa mfano, kuna wenzetu wa magari makubwa hawa wa mizigo ni watu wazuri sana barabarani. Unaweza kukuta kuna gari umeikuta barabarani imepata tatizo, ni dereva mwenzio. Jaribu kuonesha ushirikiano, ni wajibu wako kuwa na ushirikiano na wenzio. Simama tu, hata kama utatoa msaada utauliza tu, jamani, kuna shida yoyote? Unaweza kukuta msaada wa kumpa huna, lakini una kopo la maji ambalo unaweza ukampa akanywa, ukawa umemsaidia wakati anasubiri spare kufunga kwenye gari lako. Kwa hiyo ni wajibu wako kushirikiana na madereva wenzako barabarani. Lakini sio dereva mwenzako tu, hata mtu ambaye haende, yani kwa mfano unaweza kawa ni dereva, tuna tabia ya kutopendana na kushirikishana. Kwa mfano unakuta unayemkuta mbele yako ni bodaboda labda, unakuta anasukuma pikipiki umbali mrefu, na wewe gari ulionao labda ni pick up au wenzetu bado nazidi kuwaheshimu sana watu wa maroli. Simama muulize shida ni nini, pengine ameikatikiwa mafuta afu kwa eneo ambalo ni baya. Ni wajibu wako kufanya ushirikiano na huyo mtu, kwa sababu hata wewe kuna sehemu unaweza ukaharibikiwa, akapita bodaboda akakusaidia, akakutoa pale kukupeleka sehemu kufuata spare.